Mambo ya kimungu chanzo sahihi chake ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo angalia sasa, tunaanza kufuatilia hivi vitu ambavyo unavifanya unasema ni halali, Mungu anavisemeaje? Hivi vitu ambavyo unasema sio halali hauvifanyi, Mungu anavisemeaje? Tukija hapo tusiweke nafasi ya ubinadamu wetu. Tukija hapo tusiweke mazingira yanayotuzunguka. Tukija hapo tusiweke taratibu na kanuni za kanisa letu. Tukija hapo tusiweke vikao vilivyokaliwa na maamuzi yakafikiwa. Hapo tuweke neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaanza kama ndivyo, tunakuwa tuna msingi, tunasema kutii msingi wake ni nini? Kutii msingi wake ni neno la Mungu. Kwa watu tunaanza kujifunza neno. Kwa tunaanza kwenda kitu kimoja kimoja. Je, hiki Mungu ameruhusu? Ndio. Hiki Mungu amekataza? Ndio. Hii kwa Mungu ni sawa? Ndio. Hii kwa Mungu sio sawa? Ndio. Sawa? Nasema hivi kwa sababu nitakuwa nafundisha baadhi ya vitu angalau kwa kuweka mifano kutii, ili mtu afike nafasi ya kuona kwamba mimi ni mtii na mimi sio mtii. Na kama mimi sio mtii, maana yake Roho Mtakatifu hawezi kuchukua maisha yangu yote. Hata kama ninanena kwa lugha, sawa? Hata kama nimeokoka nina miaka yote kanisani, kama mimi sio mtii siwezi kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Hata kama nimeshika taratibu zote za kanisa letu, walisema hiki, walisema hiki, walisema hiki, nikatii, nikafanya, kama akipo kwenye neno la Mungu, maana yake hicho kitu sio cha kimungu. Saidia kusoma Warumi 8:17. Warumi sura ya 8 mstari wa 17.
18 mstari wa 17. Maandiko yanasema, na kama tu watoto basi
Oh, nimekosea. Warumi 10:17. Warumi 10:17.
17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndiyo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kama hiyo ndiyo imani, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Chanzo cha kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo ni kusikia, na kusikia